Miongoni mwa mapresenta ambao sasa, bi mkubwa unaitwa nani?
Naitwa Catherine Kimaro.
Akijaribu kuwasilisha mada ya muda huu inayoitwa kansa ya shingo ya kizazi, bila shaka shingo, kansa ya
Mlango wa kizazi, mlango wa kizazi.
mlango wa kizazi, akijaribu kuongea na hawa wananchi, unaona kwa muda huu wajue sababu ya maradhi haya ni yapi. Waliokuwa wengi hawajui matatizo haya yanakuwaje. Hasa leo hii bi mkubwa akiwasilisha mada hiyo kwa hadhira kama hii ambavyo mnavyoiona. Karibu, shukrani.
Asante. Kama nilivyokwisha elezea kwamba mlango wa kizazi unasababishwa na mdudu anaitwa papilloma virus kwa njia ya kujamiana. Mtu akiwa na wapenzi wengi, labda baba na wapenzi watatu, basi ameenda kwa huyu amemkuta na yule mdudu, anamhamishia kwa mtu mwingine, na yule mwingine naye ataenda kwa mtu mwingine. Mmenielewa jamani? Ndio. Ehe. Lakini yule mdudu ili apate nafasi nzuri ya kusababisha haya madhara, lazima kuna kitu kinamsaidia, vichocheo, sawa eh? Vinamsaidia ambavyo ni kama vifuatavyo: unywaji pombe, uvutaji sigara, kuwa na wapenzi wengi kama nilivyosema, uzao mwingi, mzao mwingi zaidi ya watoto watano. Mtaniuliza swali hapo, labda kwa nini iwe kwamba umezaa wengi unapata hayo madhara. Pia kwa wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi inatokea hivyo kwa sababu wale wanaoishi na virusi vya ukimwi wanakuwa na kinga ambayo iko chini. Kwa hiyo wale wadudu wanakuwa na nguvu kuliko kinga ya mwili, kwa hiyo wanapata nafasi ya kushambulia mlango wa kizazi. Pia ngono ambayo haina kinga, kutembea bila kinga na kuanza mapenzi katika umri mdogo, miaka 13, 14 mtoto ameshaanza mapenzi. Je, mpaka afikishe 25 ameshapita na wapenzi wangapi? Kwa hiyo hiyo na yenyewe inachochea kupata kansa ya mlango wa kizazi. Jamani, mmenielewa hapo? Ndio. Kuna mtu mwenye swali? Jamani, karibuni au niendelee kwanza? Haya, karibu.
Ni kwa namna gani ambavyo mtu ambaye amezaa zaidi ya watoto watano anakuwa yupo hatarini zaidi kupata huo ugonjwa?
Haya, asante. Mama akizaa sana kwa vyote atakuwa, yani wale watoto hawapishani sana. Kwa hiyo mama mwili unachoka, anakuwa dhaifu, kinga zinashuka. Ni sawa na mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Haya, mmejua sababu. Kwa hiyo mkijua sababu na kuzuia, kwa vyote mtakuwa mnajua. Naomba mueleze nyie, mnaweza mkazuiaje mtu asipate hayo madhara? Jamani, sababu nimeshazisema, lakini
Baada ya kuwasilishwa mada.
Pia mimi na swali pia kwa kabla hajaendelea huko. Sasa mfano kwamba akazaa watu watano lakini labda akapumzika labda kila baada ya miaka 3 au 4 akazaa mtoto mmoja. Je, huyu mtu naye anakuwa yupo hatarini zaidi kupata huo ugonjwa?
Lazima atakuwa, kwa sababu kwanza hao unatakiwa kuwahudumia. Kwa hiyo unatumia nguvu zaidi kuwahudumia hawa na bado nabeba mimba, hata pamoja na hiyo na kwenyewe nguvu zinapungua. Basi nielezee.
Kukosa kutumia ngono tuseme ngono zembe zile zisizokuwa na mpangilio.
Haya, asante. Mwingine karibu.
Tupunguze kuzaa watoto.
Mshirikiane na mama, mweke mpangilio mzuri na watoto wao ambao mnaweza kuwalea na kuwapa elimu inayotosha.
Tupunguze kuzaa watoto.
Mwingine karibu mama.
Kuwa na mpenzi mmoja au na pengine kama unahitaji kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja ni kutumia kinga.
Asante. Mwingine karibu.
Hapa
Karibu baba.
nadhani sijui nifikiri niseme kwamba hata kama mimi sifanyi ngono na nini, lakini umri nao je, nimesema mtu alikuwa na umri mrefu vitu hivi uwepo. Kama mimi nina miaka 73 sasa hivi, je, nguvu haziwezi kupungua
Nguvu zinapungua.
na siwezi kupata kitu?
Unaweza ukapata kama huko nyuma ulishawahi kufanya hiyo ngono zembe na yule mdudu akawa na wewe. Huyu mdudu hasababishi ugonjwa, akikuingia sio kwamba kesho au kesho kutwa atakusababisha ugonjwa. Ana uwezo wa kukaa na wewe ndani ya miaka 10 ndio anakuja kusababisha ugonjwa. Kwa hiyo kama wewe uliishi na huyo mdudu, unapofika miaka 70 sasa nguvu zimeanza kupungua, kwa vyovyote yule mdudu atakushinda nguvu, unaweza ukapata madhara.
Kwamba ni ngono zembe au kuishi bila kutumia zana au kuzaa zaidi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa mimi na mke wangu hatujazaa kabisa hata mtoto, na tuna miaka mingi, hatuwezi tukapata ugonjwa huo.
Eh. Eh. Okay. Sasa hapo hili swala la watoto wengi kusababisha saratani ya mlango wa kizazi limekuwa likiulizwa sana. Yaani mnalioji sana swala hili. Lakini hapo kwa wewe na mke wako mnakaa tu hamna mtoto, hatujui sasa. Kwa sababu tumesema hivi ni vichocheo. Anayesababisha kabisa, anayejulikana ni msababishi wa saratani ya mlango wa kizazi ni huyo virus ambaye tunamuita nani? Papiloma. Kwa hivi ni vingine ni vichocheo. Kinaweza kikasababisha na kinaweza kisisababishe. Kwa hiyo kama unakaa wewe na mke wako, sio hamjazaa, hamna nini, inawezekana wewe ni mwaminifu huku na yeye unamwaminije, na kabla hujamuoa unajua alikuwaje, ndo hatujui. Na huyu kirusi tuseme vizuri kwamba anamdhuru mama. Baba yeye anaweza akabeba kwa mama huyu akapeleka kwa mama huyu, lakini pengine asipate madhara, si ndio? Yeye mara chache sana anaweza akapata saratani ya nini? Ya uume, lakini sio mara kwa mara.
Mara.
Kwa hiyo ukisema umekaa naye labda umemkuta na miaka 30, unajua nyuma huko alikuwaje? Aya, ulipomchukua wewe hujachepuka huku kwingine, miaka yote mmekaa naye.